Ride.
Perdre, malheureusement. Mais ceci ne veut pas dire que c'est garanti. C'est-à-dire qu'il faut vraiment respecter le Real Bamako, parce que le Real Bamako ne vont pas venir ici comme des touristes. Ils vont défendre bec et âme pour pouvoir avoir des points ici à Dar es Salaam. Sinon, au niveau de la santé, bon, on a un petit, quand même, on a Moloko, je crois qu'il y a un petit dérangement. On va voir s'il peut commencer ou pas aujourd'hui. Là, malheureusement, nous avons perdu, SUREBOY a perdu son toto. Et voilà quoi. Donc, nous ferons avec les joueurs qui seront prêts. Nous ferons vraiment, et nous avons beaucoup d'estime et de respect à tous nos joueurs qui peuvent, espérons-le, faire la différence demain.
Kwanza wachezaji wote hawajafurahia matokeo ambayo tumepata huko Mali, sababu hiyo mechi tungepata matokeo ingekuwa vizuri sana. Kuja kusawazishwa dakika za mwisho imewaumiza, na hiyo ndo sababu ya kuwafanya wachezaji wawe na morali ya juu ili hapa nyumbani wapate matokeo. Tunajua kama hiyo pointi moja ambayo tuliyopata hapa kusawazishwa dakika ya mwisho iliwaumiza wachezaji, ikaumiza staff, ikaumiza pia mashabiki, sababu muda ulikuwa umeenda. Ila kwa nyumbani tutajitahidi, wako tayari kupambana ili kupata matokeo mazuri. Lakini pia sio kama ni mechi rahisi, sababu hawa REAL Bamako hawajaja kufanya utalii, wamekuja kucheza mpira. So ni mpira ambao utakuwa mgumu, lakini tutafanya kadri ya uwezo ili tupate matokeo mazuri. Mchezaji ambaye ana tatizo kidogo ni Moloko, tutaangalia mazoezi ya leo jioni kama ataendeleaje. Mwingine ambaye tunasikitika ni SUREBOY ambaye amempoteza mwanaye. Ni hicho ndio kilichopo.
Swali lingine?
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.